BMG, pamoja daima.
Kama mnavyoona, kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea, ambazo shughuli hizo ni hatari sana kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kuna watu wanalima nyanya, nyanya zile zinapuliziwa dawa, dawa hizi ni sumu zinapoingia kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta huko mbeleni tunatumia gharama kubwa sana za kuyatibu haya maji ili tuweze kuyatumia kwa afya. Tulikuja na wataalamu mbalimbali, tukawa tumekubaliana na wenye maeneo na uongozi wa kata kwamba basi yale maeneo ambayo tunatakiwa kuyaacha wazi yawe wazi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Kama mnavyoona, kuna watu walikuwa wameshaandaa maeneo kwa ajili ya kulima, lakini maeneo yote haya yatakuwa na shughuli za mradi. Kwa hiyo tuombe tu kwamba watu hawa wasitishe, na kwa sababu tayari mkandarasi ameshafika kwenye eneo la tukio, ili aweze kupata nafasi kwa ajili ya kuweka vifaa vyake na kuanza ujenzi wa mradi.
Mradi wa maji Kigongo upo katika miradi ya mwaka wa fedha 2021/22. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2020 kwa lengo la kuhudumia watu 27,320, mifugo 1982, taasisi 16, hoteli, baa, masoko na viwanda vya nyama, maziwa na kuongeza thamani ya mazao kufikia mwaka 2043. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 2,850,600 kwa siku. Mradi unalenga kuhudumia eneo lote la kata ya Idetemya katika vijiji vya Bukumbi, Kigongo, Isamilo, Chole, Mwasongwe na Mayolwa. Mradi pia umezingatia mahitaji ya kukua kwa eneo la Idetemya hasa mara baada ya kukamilika kwa daraja la Kigongo na bandari ya nchi kavu ya Fela. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kujenga bomba la kuchukua maji ziwani umbali wa mita 128 kutoka ziwani. Kujenga tanki la kukusanya maji lenye mita za ujazo lita 90,000 chini ya ardhi, yani sampwell birika. Kujenga nyumba ya pampu na kufunga pampu za kusukuma maji kwenda kwenye mtambo wa kusafishia maji. Pia kujenga mtambo wa kusafisha na kutibu maji, yani treatment plant. Kujenga nyumba ya pampu za kupeleka maji kwenye tenki. Ujenzi wa bomba kuu kilomita 1.2. Ujenzi wa tenki lenye zege la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 680,000. Pia ujenzi wa mabomba ya kusambaza maji umbali wa kilomita 24.6 katika hivyo vijiji. Ujenzi wa vituo 25 vya kuchotea maji. Ujenzi wa ofisi ya CBOSOS, yaani ile kamati itakayokwenda kusimamia maji, itakayokwenda kusimamia huduma ya maji. Ununuzi wa gari aina ya Toyota Hilux double cabin. Ununuzi wa pikipiki 2. Kazi zilizotekelezwa hadi sasa, mkandarasi ameshasaini mkataba, lakini pia mkandarasi amekabidhiwa eneo la ujenzi, yani site, tarehe 14 mwezi wa 3. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, gharama za ujenzi wa mradi ni bilioni 5 milioni 240 na ujenzi utafanywa na mkandarasi wa Itai Mponela Construction na Mafinga Construction Limited, kusimamiwa na wataalamu wa RUWASA makao makuu Dodoma, RUWASA mkoa wa Mwanza na RUWASA wilaya na jamii.
Siku ya leo kama tulivyokwishaona tumefanya kazi ya kwanza ambayo ni kupanda miti hii 50 kama kianzio katika kuhifadhi eneo hili la mradi huu wa maji. Niombe kwa wanajamii kwamba miti hii ikue, isije ikaliwa na mbuzi au ikafanywa kitu chochote. Ikue, naomba nitakuwa nakuja kuiangalia. Pili, ningependa kuwaomba wananchi ambao wanaendelea na shughuli katika eneo hili. Ukiangalia maeneo ya pembeni huko kuna bustani zinaendelea kulimwa. Hata hapa tulipo kuna mwananchi alikuwa ameandaa tayari bustani kwa ajili ya kupanda. Naomba sasa kuanzia leo hii tutamke kwamba tunasitisha zoezi la ulimaji katika eneo hili. Eneo hili sasa linakuwa kinu cha kusafishia maji. Naomba wananchi muelewe na mjue kwamba yanayofanyika hapa ni kwa manufaa yenu wana Bukumbi na wana Idetemya kwa ujumla. Kwa hiyo agizo hili lisipuuzwe na mkaweza kuyachafua maji. Kwa hiyo naomba msitishe. Niombe pia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi muweze kufanya utaratibu wa kuweka mipaka, kuonyesha hizo mita 60 zinaishia wapi, ili basi watu wasiendelee kugusa maeneo haya. Vile vile niwaombe watu ambao watapitiwa na mradi huu.
Endapo kutapita mradi katika eneo lako, naomba tufanye nguvu ya kujitolea tu, tusiombe fidia kwa sababu yote hii kwa ajili yetu. Nimeambiwa kwamba 95% ya wananchi wamekubali ambao wanapitiwa na matenki au na njia za zitakazopita bomba hili, wamekubali kuachia maeneo yao kwa ajili ya shughuli hii. Basi niombe wale wachache kama wanatusikia waweze nao kukubali kwa ajili ya kupitisha mradi huu. Huu mradi utakuwa na manufaa hata kwao wenyewe au 5% hiyo iliyobakia. Kwa hiyo tumpe ushirikiano mkandarasi aweze kufanya huu mradi kwa haraka kuanzia mwezi huu wa 3 mpaka miezi 6 itakapoishia.
Kwa wilaya tangu tu ili swala tuletewe kwenye baraza la madiwani tulivyolipitisha tu hivi, mimi kama diwani nilizunguka kata nzima kuwaeleza wananchi kwamba mradi wetu huu hauna fidia, sababu haya ndio wanaotuagiza sisi wananchi kwamba wanataka maji, wanataka umeme, wanataka nini. Kwa mambo haya yanapokuja huwa hayana fidia, na tumenena hapa na mtaalamu wetu kwamba kuna haja sasa ya kuleta wataalamu wa bonde la Ziwa Victoria kuweka alama hii ili watu wajue kwamba hata hapa walipokuwa wanafanya shughuli zao huko awali, basi tu hapakuwa sahihi sana au haikuwa mali yao thabiti, ilikuwa ni eneo la serikali. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi kwamba tutunze vyanzo hivi vya maji, tutunze miti hii vizuri, na sisi tunawaahidi wataalamu wetu na wewe mkuu wa wilaya kwamba tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mradi huu haukwami.
Na mimi nipende tu kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa ajili ya kutupa hiki kiwango cha hela nyingi kwa ajili ya kutengeneza huu mradi ambao utatusaidia katika kata yetu. Lakini pia tunampa shukrani sana sisi kijiji cha Bukumbi pamoja na kijiji cha Kigongo ambao ndio mradi utatuanzia kwa ajili ya kunufaika na huu mradi. Tunamshukuru sana na wananchi kama jinsi wanavyosikia. Tunaomba sana wananchi wa kijiji cha Bukumbi tushirikiane na RUWASA, tushirikiane na watu wa bonde la Ziwa kwa ajili ya kuhifadhi haya mazingira. Kama jinsi mkuu wa wilaya alivyozungumza, tutakuwa pamoja, tutashirikiana nao.
Jina langu naitwa Evaristi Musa Ndalahwa, ni mwenyeji ambaye ni mzaliwa wa maeneo haya. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa rais wetu, kiongozi wa nchi yetu Tanzania, na mgeni rasmi mkuu wa wilaya aliyefika hapa katika hali ya kuuzindua mradi wetu, na mhusika mkuu wa RUWASA ambaye yuko hapa katika hali ya kutekeleza huu mradi. Sisi tunashukuru sana, tumeupokea kwa moyo mmoja, ingalau wanasema kwamba maendeleo yanapokuja lazima yawe na hasara, lakini hasara zile tumezikubali kwa ajili ya faida kubwa ambayo itakuwa ya watu wote ambao watakuwa wenyeji wa kata ya Idetemya.
BMG pamoja daima.